Ndugu zangu Waislamu, mimi kama mkuu wa mkoa tutaendelea kushirikiana wote kwa pamoja, ila tu ninachowaombeni kwenu, wakati wote tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nchi hii ni ngumu, inahitaji uthubutu, inahitaji maamuzi, na maamuzi anayofanya muendelee kumwombea ili wananchi wake waweze kupata unafuu wa maisha, wananchi wake waendelee kupata maendeleo. Na sisi kama viongozi tutaendelea kumwombea na nyinyi wananchi muendelee kumwombea. Mimi na mwenzangu na wakuu wa wilaya wote tukishirikiana na ndugu yangu Dr. Rashid Chuachua tuko mbele kuhakikisha kwamba tunampigania Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Mbeya, akiwemo ndugu yangu hapa Mary Prisca Mahundi. Tunaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunamwombea, lakini pia na tunamuunga mkono kwenye kutekeleza miradi, hasa miradi ya maji kama inavyotekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kuna miradi mingi, ukienda pale Iwambi kuna mradi wa maji wa bilioni 4. Mheshimiwa Mary Prisca naye amekuwa sehemu ya champion wa kuhakikisha kwamba huo mradi utekelezwe pamoja na Mheshimiwa Spika. Lakini pia kuna mradi wa maji Nzovwe unaendelea, umekamilika. Kuna miradi mingine ya maji minne mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mimi niseme tu kwamba wabunge wa mkoa wa Mbeya wanaupiga mwingi, wanamsaidia Mama Samia vizuri na hawana budi kuendelea kumuunga mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan. Niombe sana ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuchangia ujenzi wa msikiti, tuendelee kuchangia miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye ofisi yetu ya BAKWATA ya mkoa na wilaya zake kwa ujumla. Tushikamane, hakuna mtu atakayetujengea mazingira yetu ya maendeleo katika maeneo yetu ya misikiti na maeneo mengine, bali ni sisi wenyewe Waislamu. Katika hii shughuli ambazo tunaendelea nazo, nilitoa milioni 3 msimu uliopita na bila shaka nilizikabidhi. Sasa mimi nitavuka kidogo kutoka kwa Mheshimiwa Mary Prisca